Wewe jamaa, nilisema matokeo moja kwa moja. Kumbe upo hapa hapa. Ha, kumbe kweli hapa ni mtakuja.
Juma, hapa ni nyumbani na tunaweza kwenda sehemu yoyote ile na tukarudi muda wowote na hakuna mtu wa kutuzuia. Na isitoshe hatuna kesi ya kutufanya kama tushindwe kurudi nyumbani.
Una kesi? Sikia nikwambie Ayubu. Kwa ulichonifanyia sitoweza kuja kusahau. Hata kama ukipotea ndani ya macho yangu. Naelewa bifu hii ni endelevu na haitakuja kuisha mpaka dunia itakapotanduka.
I say, wewe jamaa una matatizo sana, si bure.
Mimi na matatizo. Sawa, ngoja tuone kama wewe na matatizo.
Yaani huyu jamaa ni mtu wa design gani? Mbona ameniandama sana mimi na mke wangu? Du, kweli huyu jamaa anapenda asipopendwa. Du, huyu jamaa kweli ni Muislamu, maana ana itikadi za ajabu sana. Oh, Zuu.
Hey, Juma, za siku
Ah, nzuri, habari za miaka?
nzuri. Ayubu, mkeo mzima bado upo naye?
Eh, bado nipo naye, aende wapi akateseke? Vipi nakuona na kiumbe kipya na anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili, ni muunganiko wangu na Juma.
Oh, anaitwa Ismaili. Ndio ulizaa na Juma.
Ndiyo.
Hongereni, mlifanya jambo la busara sana.
Tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa, mimi sina muda wa kupoteza, acha niwahi ninapoelekea.
Sawa, msalimie mkeo.
Okay, sawa, msalimie Juma.
Haya.
Ah.
Karibu mume wangu.
Asante sana. Naendeleaje hapa Nairobi?
Sisi tunamshukuru Mungu kama hivi unavyoona Robi katoka kuoga.
Ah, sio hapa tu asili yangu.
Nzuri za huko.
Shukuru Mungu. Robi, vipi ashakula huyo?
Tayari.
Tutu. Hey. Naendeleaje hapo?
Tunamshukuru Mungu.
Hey, Robi. Umlete. Ah. Bana, anafurahi mwenyewe. Kana kala kashiba.
Weke mume wangu unaanza na kula na kuoga.
Ah, vyovyote tu mke wangu wewe poa. Umeanza. Oh, acha ulizi tu nini? Subiri mama, msubiri mama, msubiri. Nakuja. Subiri mama, eh? Subiri. Marobi?
Hayo maji utaweza kweli mme wangu?
Kwa nini ana baridi sana?
Ni ya baridi sana mme wangu.
Au sijali mke wangu.
Ba Ismaili. Ba Ismaili, mme wangu.
Naam, naam.
Mbona umemwangalia yule mwanamke tangu alikotokea hadi anakotokomea?
Ah, mke wangu, hofu yako tu. Mimi nimwangalia yule mwanamke mimi.
Ndiyo umemwangalia. Mume wangu.
Ule mimi nimtake wa nini yule?
Umtake nini lakini umemwangalia mme wangu.
Acha kuwa na hofu, wewe ni wa kwangu tu. Shika nacho. Nenda.
Leo amani haikupatikana.
Sasa hapo baba nimeelewa. Lakini baba naona masaa ameshaenda baba.
Basi
Kazi mimi nimechoka mimi baba.
unaweza kupumzika mwanangu, mimi naendelea na kazi.
Haya baba, afadhali.
Unajua jinsi nilivyokulea mwanangu, mwili wenyewe huo tena unajua
Mimi mvivu baba, si unajua tu mimi mvivu.
nakulisha mayai mwanangu, umenenepa sana. Wewe tulia, mimi nafanya kazi mwanangu.
Sawa baba.
Mwanangu.
Baby, mwenzio kwa sasa ni mjamzito.
Yakobo. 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 Yakobo.
Shikamoo mama.
Marahaba. Una matatizo gani mwanangu?
Mama, mimi sina shida yoyote mama, wala matatizo yote. Mbona mimi niko sawa? Sema ni uchovu tu mama unanisumbua. Si unajua siku hizi mbili hapa nimefanya kazi nyingi.
Mimi ni mama yako niliyokuzaa. Ukiwa sawa mimi nakujua, na ukiwa na matatizo nakujua. Una matatizo gani? Niambie baba.
Mama Yakobo nawe bwana, nishakwambia niko sawa mama. Mimi najua nikiwa na matatizo unajua, lakini hapa yeye umedanganyika.
Kweli?
Mama. Mimi nikiwa na shida si lazima nikwambie mama yangu, nitakuficha nini?
Sawa.
Alafu kitu kingine mama, njaa inanisumbua sana.
Usijali mwanangu. Si nimeshafika. Sasa hivi chakula utakula mwanangu. Usijali.
Wewe ndo mama Yakobo sasa. Basi mama, niko na kisubiri chakula.
Usijali.
Mwanangu mimi sielewi, unajua Ramadhani ndo kama hii inakuja. Alafu mwisho wa siku mimi kufunga siwezi kabisa mwanangu. Alafu dada anawekeaga mkazo sana kuhusu hilo jambo.
Sasa sikia mwanangu, nikwambie.
Sawa.
Yaani sio mbaya, kama mambo ya kufunga, nafunga tu tufanyaje babu?
Poa. Mwanangu, jamaa mwenyewe yule pale, msenge mwenyewe yule, mpuuzi yule. Oh, yule mwanangu si kumbe ndo anatembea na sister yangu. Yaani hapo nilikuwa namheshimu sana. Huyu pale yule.
Sio shehe.
Huyu hapa. Sasa subiri aone cha moto.
Asalamu alaykum.
Sitaki hiyo salamu yako. Yaani salamu ya ufazunuka. Hivyo wewe ni kitu gani hasa ambacho unachokitaji kwenye familia yetu sisi? Eh? Yaani kwa watu ambao walikuwa na heshima kwenye hichi kijiji, wa kwanza ni wewe. Wewe sio kufanyia maswala kama haya hivi. Yaani wewe unakutembea na dada yetu, eh? Unakutembea na dada yangu mimi, eh? Wewe mwanangu, yani wewe mwanangu wewe umeniuzi wewe ungejua wewe. Yaani kama ndio misaada yako ambayo ulikuwa unaleta, kuanzia leo ikome, unajua hilo jambo. Yaani kuanzia leo ikome.
Oh, Hussein, kuna nini hapa?
Huyu jamaa mjinga huyu, si ndio huyu jamaa anatembea na sister yangu afu ana ball tu anajifanya na niko ntawa. Eh?
Ah, kumbe ndio huyu.
Ndio huyu hapa huyu. Ai.
Mwanangu ndio mwamba ni unatembea na sister, yani au sio? Wewe mwamba ni shababi au sio? Tuchukuliaje kwanza sisi? Oh, mimi nakuuliza tuchukuliaje sisi yani? Najikuta mwamba dakika za mwisho yani au sio?
Oh, sikia, Elias iko hivi, sikia, wewe tulia tu.
Eh?
Sasa sikia nikwambie bro. Yaani hapa umeyakanyaga ni mwanangu. Yaani umeyakanyaga kabisa. Mwanangu. Kama nilikwambia ile vita maji maji ile ambayo itakuja kutokea, hasa ndio hii ambayo inatokea na mimi ndio maji maji wenyewe. Huyu jamaa tunamlowesha. Yaani wewe babu wewe tunakulowesha. Yaani wewe utushindi wewe.
Hussein, hebu sikiza vizuri.
Kwanza umestopisha hapa ili hali wameshakimu sala. Kutaraji kama ungefikia hatua hiyo au kutaraji kama ungelikuwa hivyo. Hussein, umelelewa kimaadili wewe. Wazazi wako kabla ya kutoweka walikulea kimaadili ipasavyo. Mimi natumaini wewe ushakuwa mtu mzima tayari, na sikutegemea kama ungelifikia hatua kama hizo. Wewe ni wakuja kushikana magenge haya.
Unatembea dada yetu afu unatutukana.
Si magenge yani. Si magenge au sio?
Eh? Afu mwanangu, oh, mwanangu acha acha.
Unatuchukuliaje? Unatuchukuliaje?
Huyu bwege sisi tunamuweza, tubamue tulia. Oh mwanangu, we muache huyu jamaa mimi namuweza.
Oa, niache usio.
Oh, huyu jamaa mimi namuweza huyu.
Oa wewe.
Yesu sijui unatuchukuliaje wewe? Yaani bado tena unatembea sisi afu bado unatutusi vile vile, si ndio?
Sikiliza Hussein, sidhani kama kuna habari lolote lilotokea kwa dadako. Dada yako kashafikia umri wa kuposwa yule. Hukusikia kwamba Ustadh Ismail labda yuko na dada yako sijui guest, aidha kabebea ujauzito nyumbani au la, lakini umri alioponao dada yako ni umri wa kuposwa, vile ambavyo hata wewe leo umri uponao ni umri wa kuposa. Unaweza ukaamua hata ukaja kwetu kuja kumposa Hajira na bado ukakaribishwa. Sisi ni ndugu, sisi ni jamaa, mbali na ndugu tu, hata sisi ni ndugu kiimani. Kwa hiyo inaswihi kwa mimi kuja kuposa kwenu kama ambavyo hata wewe unaweza kuja kuposa kwetu. Sikutegemea kama ungefikia hatua hiyo. Tambua umelelewa kiimani na wazazi wako walikuwa ni watu wenye hekima, na si kwa maadili hayo ambayo unataka kuyavaa kwa sasa. Tumia hekima na busara.
Poa, tuchore. Utacheza mara mbili.
Mbona poyanga? Yaani mabonde kuinama huoni vizuri mzee.
Nataka cheze tu mara mbili.
Cheza cheza. Wewe nani? Bosi umecheza hapo, mimi nacheza hapo. Uone pointi zinavyopanda hapo. Hapo.
Nataka kuona mtu anapigwa hapo leo.
Hawezi kunitoa. Hawezi kunitoa tutabeti.
We.
Oa, Yakobo, twende twende. Oa, cheza. Cheza wewe, nitakavyokupiga hapa mpaka utachanganyikiwa.
Yakobo. Yakobo.
Godi.
Huyu jamaa unajua unacheza wewe hapo peke yako. Jamaa yuko mbali kimawazo.
Sio kwamba hayupo sawa. Huyu kazidiwa mbinu ya mchezo. Nampiga huyu kwenye hili game.
Subiri kwanza. Hebu achana na hilo game kwanza. Ndugu yangu. Waswahili wanasema hivi, mficha uchi hazai. Na mficha maradhi umauti unamuumbua. Embu funguka. Nini kinachotokonya moyoni mwako? Nini kinachotafuna moyo wako? Hebu tuweke wazi. Sisi ndo ndugu zako, tuko hapa ndugu yangu. Sisi ndo ndugu zako. Kuwa muwazi, zungumza.
Sasa Godi.
Na
Wazee nyinyi ni rafiki zangu sana. Kiukweli sipo sawa. Nikikwambia sipo sawa, elewa kwamba mwanaume sipo sawa. Mimi najua nyinyi ni ndugu zangu sana. Tuachane na urafiki, tuingie katika undugu kabisa. Lakini naomba mnivumilie kwa kitu ambacho nitakwenda kuambia. Japo wanashindwa na japo wanaangalia ni jinsi gani mtapokea ujumbe, lakini haijalishi utaingia vipi, itabidi mpokee vipi. Haina budi kuambia, acheni tu niwaambie, kwa sababu nikificha hili swala hakutakuwa njia nyingine ya kusaidika. Hata nilificha lazima mtalijua tu. Mimi nataka kuachana naye.
sababu ni ipi hapo? Unaweza kutuelezea basi sababu ni nini?
Godi, mimi najua kwamba wewe unafahamu sababu nzima, mlolongo mzima wa sababu wewe unajua. Sikia Godi, hivi inawezekanaje kwamba familia yako ikuruhusu muoe binti wa Kiislamu hali ya kuwa wewe ni Mkristo? Dini zetu hazituruhusu. Familia yangu hainiruhusu mimi kumuoa binti wa Kiislamu. Kwa hiyo kabla tujafika mbali, kabla mimi sijawa na ugomvi na familia yangu, ni bora ili swala nilisitishe mapema.
Yakobo, ili swala ambalo unalizungumza Ni kweli linatoka ndani ya nafsi yako, linatoka kwenye mdomo wako, au unazungumza kwa kuwa na mawazo?
Sijapenda kabisa mimi kuachana na yule binti, maana unajua kwamba mimi nilikuwa nampenda. Lakini familia itakuingilia msumari. Kwa hiyo nimeona mimi siwezi kuungana na swala ambalo litanichonganisha na familia yangu.
Unajua, nilikuwa nakusikiliza vizuri. Hichi kitu mwanzoni nilikwambia yule binti hakufai, sio type yako. Ulinihisi labda kama ni mtu fulani ambaye nataka kufitinisha mahusiano yako, nataka kusalitisha na mpenzi wako, lakini saa hizi majibu yanapatikana kwa yule mtu humtaki, hafai. Lakini hapo mwanzoni nilikushauri, ukaona kama mjinga fulani hivi, kama taira sijui, ukaona kama mnazo Zuzu jirani ya Dodoma. Sawa, kwa kuwa mwenyewe nafsi yako imeona kabisa kuwa si sahihi. Mimi kwenye mapenzi waga sitaki kutia dosari, sitaki kuonekana kama ni kidonda ndugu. Sawa? Kwa kuwa mawazo yako ameona pale si sahihi, wacha ibaki hivyo.
Unajua kuna maamuzi mengine hutaki kuzungumza sana, utaonekana mbabaifu. Wanakuambia Waswahili, ukiwa muongo usio msaulifu. Na mimi katika maisha yangu waga sipotezi kumbukumbu.
Kama kweli ni dini ndio chachu ya mahusiano yako, baba, ya dini yaache yawe ya dini, na mapenzi yaache yaitwe mapenzi. Nafikiri nakuwa nimeeleweka vizuri. Nakuwa nimeeleweka vizuri. Nimezungumza kifalsafa, wanasemaga wazee wa zamani, kifalsafa.
Sio wazee wa zamani tu, wengine wanasema shortcut.
Nimezungumza kifalsafa. Hao wengine tuyaache tuyapite.
Sawa, mimi nashukuru kwa ushauri mzee. Shweka baba.
Tuendelee.
Sasa hapa hivi kila kitu kinaenda kukamilika. Ni wewe sasa mama kwenda kuweka saundi zako za kike. Usinifarishi ujue nimepambana ujue.
Najua lakini Esther, na wasiwasi mwenzangu.
Wasiwasi gani bwana?
Kanikubali kweli kaka?
Bwana we. Hata kukubali, yani mimi kila kitu yani nishakabidhi nishakamilisha. Mimi nahisi hata kukubali tu akatae akubali. Haina mbambamba ipingwe ikataa, haikatai ndugu yangu wewe nenda atakubali.
Kwa hapa nimekaa bomba.
Au upo fresh yani ninavyokuona yani barida ya laana.
Eti upo sawa?
Wewe nenda ndugu, usinifarishi ujue.
Haya, basi usijali.
Mimi nakutegemea.
Haya, sawa, mimi ngoja niende.
Usinifarishi ujue.
Ah ah. Siwezi.
Ah, basi sawa.
Poa basi.
Ah, mimi nakusubiri hapa.
Haya.
We. Grace. Sawa jamani.
Oh, salamu alaikum.
Salamu.
Habari za leo bibi?
Namshukuru Mungu.
Habari za siku?
Namshukuru Mungu.
Ujambo Mamsafu?
Wote hatujui.
Hali ya familia?
Kwa kweli wote wazima.
Watoto nao salama?
Wote salama tu.
Mzee naye hajambo?
Yaani mzee Juma kwa kweli hajambo.
Nakuona Mrs. Juma. Hongera kwa kutawa.
Haki ya mwenyekiti wewe.
Naona mwanamke unameremeta. Unajipaka mafuta gani Mamsafu? Unafurahisha kweli.
Haki yangu.
Leo tungekuwa na watoto wawili watatu bwana.
Mwenyekiti, kwa usahau tu aliyopitaga huko jamani.
Naam. Kweli unaweza ukasahau kilichokaa kichwani. Nilikupenda kichwa kikauma. Kifua kilishindwa kuziwia. Moyo lazima ukumbuke.
Haya, huo moyo lazima uvumilie tu.
Tena haswa tunapokutana hivi huwa kidogo kichwa kinakaa vibaya.
Inabidi tu usahau zoe.
Na inakuwa vizuri mara 10 ili niweze kusahau, nisikuone kabisa. Kama nakuona, yeah, itakuwa ni ngumu.
Sasa ndio mzee Juma alishakuwahi.
Basi inshallah.
Haya.
Mwache atafune tu yeye bwana. Haya, nisalimie huko bwana.
Haya bwana. Haya.
Yakobo. Habari yako Yakobo?
Safi Douglas. Karibu nyumbani.
Asante. Uko poa lakini?
Niko sawa.
Unaonekana mwenye mawazo sana.
Dada, mimi niko sawa. Sina matatizo yoyote ya mwili wala ya roho, lakini niko sawa.
Hapana. Niambie basi. Tatizo ni nini? Labda naweza nikakusaidia hata kwa mawazo. Eh?
Douglas, ina maana huwezi kunielewa. Nimekwambia kwamba nipo sawa, hakuna tatizo lolote kwenye mwili wangu, niko sawa dada.
Afu Yakobo, napoangalia macho yako naona kama una matatizo. Niambie tu basi.
Nimekwambia niko sawa Douglas, ina maana huwezi kunielewa. Niko sawa, sina matatizo.
Afu Yakobo, mimi sipendi unavyoniita dada. Kila saa unaniita dada, dada, dada. Mimi sipendi kabisa. Tena naomba leo hiyo mwanzo na mwisho kuniita dada. Sawa.